Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunamtazama Yesu namna anavyoiona dhambi. Je, unaelewa haya ninayokuletea? Bila shaka unapiga hatua ya ufahamu. Nami ni ombi langu kwamba upige hatua kiufahamu kuhusu neno la Mungu linavyosema. Sasa tuko kwa Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 25, 26 na 27. Mstari wa 25 na wa 26 tutasoma miwili. Anasema, ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Amen. Mpendwa, bila shaka umesikia. Hapa ziko ole, ole ziko tatu. Ziko ole nne hapa. Yesu anaongea na waandishi na Mafarisayo, wakubwa wa dini ya Wayahudi wakati ule. Anawaambia ole wenu, ole wenu. Ole ya kwanza anasema, ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtapata njaa baadaye. Maana yake hawa wakubwa walikuwa wanajinufaisha wao, wanajishibisha matumbo yao wenyewe bila kuwajali wenye njaa, wenye shida. Hawakuhangaika, bali walijitazama wenyewe. Kama ilivyo tu sasa, wako baadhi ya watumishi wanaojiita watumishi wa Mungu, kazi yao ni kujinufaisha wao, na waumini wao wanazidi kudhoofika na kuchoka. Mali zote wanawakusanyia wao, kila kitu wanawapelekea wao, wao wanazidi kunyong'onyea na kuisha. Hicho ndicho kilichotokea wakati ule. Ndipo Yesu akawaambia, ole wenu ninyi mnaoshiba sasa, maana baadaye mtalia, baadaye mtaona njaa wenyewe, njaa itawajia wenyewe. Maana yake Yesu anawaambia kweli mnajifurahisha sasa, lakini utakuja wakati ambapo mtatamani kutapika. Mtatamani kutapika hicho mlichokuwa mkijinufaisha nacho. Ole nyingine anasema, ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Kwa hiyo kuna wakati walikuwa wanafurahi, wanachekelea mambo, wanaona namna watu wanavyotaabika, wao ni furaha yao kuwaona wengine wakitaabika, wengine wale wasile wao hawajali, bali wanajifurahisha wao wenyewe na kuchekelea mambo. Lakini Yesu anawaambia, ole wenu ninyi ambao mnacheka sasa, kwa kuwa baadaye mtaona njaa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wako, hapa hawa wakubwa walikuwa wanajinufaisha sana na kukaa na kuketi na kuanza kuwasema watu na kucheka. Kwa nini? Kwa sababu waliona wao ndio wao na sio wengine. Kwa hiyo walikuwa wanajihusisha wenyewe na kujishughulisha wenyewe tu na kujiangalia wenyewe. Sasa Yesu anasema baadaye njaa itawajia ninyi, na hapa anawaambia baadaye ninyi ndio mtakaopata shida. Anasema ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Maana yake kuna wakati utafika mtaanza kulia, wale wanalia, lakini na nyinyi itafika wakati mtaanza kulia wenyewe. Haya, ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu. Ole wenu ninyi watu watakapowasifu. Watu walikuwa wakiwasifu kwa namna walivyokuwa wakifanya. Kwa hiyo watu wakawa wanawasifia. Kwa hiyo nikwambie, sio kila sifa, sio kila kusifiwa ni kuzuri. Mwingine anakusifia tu kwa sababu ili apate mkate wake. Mwingine anakusifia tu ili apate nafasi, ili umpe nafasi. Usifikiri kila anayekusifia anakusifia. Mwingine anakusifia kwa unafiki tu, ili akipata basi amepata, kwa sababu asipokusifu hutampa, asipokusifu utamchukia. Lakini ndio hawa sasa.
Yesu anawaambia ole wenu ninyi watu watakapowasifu. Unasifiwa kwa sababu unafanya vizuri au unasifiwa kwa sababu wewe umekalia hicho kiti? Ngoja nikwambie, ni vizuri watu wakusifu kwa sababu ya mema unayowafanyia. Watu wasikusifu kwa sababu wanatafuta mkate. Watu wasikusifu kwa sababu utawaondoa kwenye nafasi uliowapa. Fanya kazi. Watu wakusifu kwa sababu ya kazi yako na kwa sababu ya wema wako na kwa sababu ya nafasi uliopewa. Vinginevyo itakuwa dhambi kwako. Vinginevyo itakuwa dhambi kwako. Mungu atusaidie mimi na wewe. Tunamwangalia Yesu kwa namna ya ajabu. Hebu kama wewe umefanya vizuri, ole inatoka wapi? Hakuna, haipo. Ukifanya mabaya, ole itakuja. Mungu akusaidie, usiwe na ole bali uwe na heri. Tukutane kwenye kipindi kinachokuja, tuendelee kuona mambo mbalimbali mazuri ya kutufurahisha. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ubarikiwe mno. Amen.